Wako mkaramusi.
Ya kama babake.
Mimi si mkaramusi, wewe ndio mkaramusi.
Mkaramuzi ni nani?
Wewe mamake.
Ah, familia yako ndo karamuzi. Ona vile anafanana na wewe. Kama familia yao kabisa.
Baby,
Halo. Niambie dada zangu. Naendaje na skuli?
Poa.
Mnakuwa homework leo?
Mi sina. Mie niko na kidogo tu.
Hiyo kidogo kachukua ufanye.
Ah, nimechoka.
kitambo kidogo tamuona kwenye simu tu.
Hapana, ni marafiki tu, ni marafiki wa kike.
Wa kike?
Mm?
Hata mimi naona pia ni wa kike.
Simu yako niliona picha mwanaume.
Dada, huyo ni muongo.
Na huyo wa kiume alionekana
Ni muongo, ni marafiki tu wa kike.
marafiki tu.
Mm?
Masomo muhimu.
Lakini naona ni mpole sana kuzidia wewe.
Hata mimi ni mpole pia.
Siamini.
Kwa nini?
Hali, habari.
Asante. Nzuri.
Nimekusubiria muda mrefu, naona treni inakukausha sana.
Tulichukua kitambo kidogo.
Kwa hivyo sasa nakuja tutoke out.
Nakuja sasa tutoke out.
Napenda twende tukaenjoy, tufurahi kidogo.
Enjoy. Tunataka tutoke out. Vipi kuhusu mkeo? Ajue kama umekuja hapa?
Hakuna tatizo kuhusu hilo.
Kwa sababu naogopa.
Hakuna shida.
Ah, okay.
Mke wangu hana shida.
Basi tutoke basi.
Ah, toto mbona una haraka wewe?
Mimi narakisha nyumbani.
Anisubiri kwa dakika mbili tatu nakuja.
Ah, sawa njoo.
Unaona haraka?
Ah, nakimbilia nyumbani.
Ah, hata mimi nakimbilia nyumbani. Mtoto.
Eh.
Nakusubiri dakika 2 na maongezi bwana.
Ah, njoo.
Eh, wanisubiri bwana.
Ah, njoo basi. Kwani umesahau nini kazini?
Unaona harakisha haraka. Eh?
Umesahau nini?
Hamna, na maongezi kidogo.
Ah, sema Frank, ulikuwa semaje?
Ah, sasa toto, sasa hapa ile tutoke out.
Ah.
Unaonaje?
Hata sidhani kama nitaweza.
Ah.
Siko ubaya lakini sidhani kama nitaweza.
Unajua safari ya kwanza mimi nakuomba, natoa ombi langu nisaidie bwana.
Ah.
Eh? Au vipi? Au nini?
Mume wangu?
Eh.
Ah, namuogopa mume wangu. Na pia namheshimu mume wangu.
Okay.
Unajua pia katikati ya ndoa kuruhusi pia kwenda nje.
Ah, sio kwa nia mbaya. Unaona? Sasa ilikuwa tutoke hii out kidogo afu tunaongea kidogo.
Ah, yataanza ya out kidogo, baadaye atakuja mengine ya dina na kila kitu. Haya. Wewe anaanza hivi vya out.
Unajua? Sasa toto, unajua kuna kitu kimoja kinanisumbua sana.
Ah, kitu nikisikia.
Kwa unajua ni siku nyingi tunafanya kazi hapo, lakini bwana mimi na kana kupendelea sana.
Una shida gani?
Sio hata kufanya kazi, sio kwa nia mbaya bwana. Eh?
Haya makubwa haya.
Yeah.
Eh. Hai, tumbuka yote nikusikie.
Inabidi niko unajua ni siku nyingi sana mimi nimekaa hapo sasa, inabidi nikwambie ukweli hapo. Mimi nimekupenda na napenda tuishi pamoja.
Eh.
Mimi nitakulea vizuri na watoto wako pia nitawalea.
Hata mume wangu nyumbani wanilea vizuri. Sina shida yoyote na mume wangu mimi.
Nikubalie kwa ombi langu. Nikubalie kwa ombi langu bwana. Wanasemaka maji, kipindi unachemsha maji, inakaa ni vizuri unayoga hapo, ingaiki na joto. Ikishapoa si vizuri kwa kuioga tena.
Mimi nitaogelea yangu nyumbani yale ya baridi.
Ni kama wewe gisi nakueleza. Kwa gisi nakuona hivi ni kama nafananisha na maji ya moto.
Yale yangu ya baridi nitayaoga. Eh. Hata pia una uzuri wa maji ya baridi. Kukiwa na joto nitakunywa maji baridi hata nitoa kiu.
Unajua toto, unajua mti mwenye una matunda. Kila mtoto akiona tunda ile imeiva anapikaka mawe huko. Ni kama wewe gisi mimi nakuona, naona wewe ni mti wenye matunda.
Sasa wewe na misemo yako naona tutaelewana.
Eh? Ni kweli. Hawezi kakute mti uanze kutupa tu mawe na kwenye kipindi hakuna tunda bwana.
Hatuwezi elewana.
Unatupaka mawe kwenye ukiona tunda.
Kwanza mimi nachelewa nyumbani. Nachelewa nyumbani mimi.
Kweli hata na mimi tunaondoka, sio?
Eh, sasa nyete nende zangu nyumbani.
Okay. Kiasi acha nikupe muda basi ujifikirie.
Hakuna cha kufikiria, jibu nakupatia hapa hapa.
Okay. Kwa hiyo basi siwezi nikakusumbue sana, kwa hiyo unajua kwa kesho utaniletea jibu nzuri, au sio? Leta bani basi.
Hakuna cha kunipa muda. Mimi nampenda mume wangu, tuheshimiana. Nyumbani tuna watoto na family. Siwezi kurukaruka nje na wanaume wengine.
Unajua toto, dunia yetu ya leo. Unajua wasichana wengi wanadanganyiwa.
Na wasichana wa kwanza kuona wanadanganywa ni wewe. Ungelijua gisi mume wako, gisi anavyokutendea, aungesema hivyo. Fika mbele yako.
Sasa wewe waleta umbea hapa, si ndio?
Sio mbea.
Kwa vile ninakukataa, ndio maana sasa waleta umbea, si ndio?
Sijakwambia kwa nia mbaya, nakwambia kwa uzuri.
Eh, kwa nia nzuri
Unajua unaishi na chui nyumbani, haujui kama huyo chui kesho ndio atakukula.
nilikubali kumuoa huyo chui na ndio nitakaa na huyo chui.
Okay basi. Kwa hiyo basi tutaona kesho kazini.
Na kesho tutaonana kazini.
Lakini ujitahidi basi uniletee jibu nzuri, jibu nzuri.
Nikulete nini tena? Jibu nishakupatia hapa, utakajibu gani tena wewe?
Naomba toto nisikilize ombi langu.
Nenda kanisani ukaombe.
Haya, hamna shida basi.
Ah! He, mwanamume wewe.
Tutaonana kwa kesho basi. Mtoto huyu lazima nimpe mshahara wangu wote. Lazima niuze gari yangu. Pate mtoto huyu. Ah!
Ai, dada.
Karibu dada.
Ai, asante.
Karibu.
Asante.
Mshindaje?
Ah, nimeshinda salama tu. Na wewe? Haya. Mume wangu, nani ametuletea mgeni?
Karibuni.
Sawa.
Asante.
Vipi mke wangu?
Ah, viti tu. Karibu ni mkae.
Hakwenda kazini leo?
Naenda baadaye. Niko na shift ya baadaye. Mbona unauliza hivyo?
Ah, huyu ni dada yangu. Nilikuwa namuonyesha mgeni fasi yote tu wasema tukie nyumbani kuona.
Ah. Karibu kae wifi.
Nyumba nzuri,
Karibu.
Yeah, karibu kae.
asante. Habari za hapa?
Ah, mzuri tu. Karibu kae.
Karibu.
Asante.
Mbona mawazo na mume wangu?
Hamna shida, hapana.
Shemeji, kwani vipi?
Hakuna shida.
Ni nini sasa?
Ah, nilisubiri umkaribishe mgeni.
Mimi nafikiri utanifurahia kuniona nyumbani. Niambie mke wangu, hujaenda kazini leo?
Haya. Dada yangu nimependa nimuoneshe mgeni.
Aha.
Nakuja kutembea sasa.
Haya ndio vizuri kujua.
Kuja nimemwambia kuja kusalimia. Huyu ni wifi wako
Nafurahi sana kufahamu hivi.
Mimi nafurahi kukuona.
na mdogo yake huyu.
Karibuni.
Asante. Habari za hapa?
Nzuri tu.
Okay.
Yeah.
Ndio.
Usiwe na wasiwasi, karibu nyumbani. Hapa ndio nyumbani.
Asante. Nimeshukuru sana.
Lakini mume wangu, mimi naona kama uko na kitu na wasiwasi wasiwasi kidogo.
Hata wasiwasi kidogo sina. Nafurahi kukuona tu na kumuonesha mgeni. Ya, sikuwa na woga fulani.
Na mbona umeshtuka pale mlangoni ulivyoingia?
Nashangaa kuona bado hujaenda kazi.
Kushangaa nini? Usi bado ufurahi.
Unajua kazi ndio maisha ya leo. Ukibaki nyumbani hivyo hivyo sio vizuri,
Lakini unajua mimi kawaida yangu mimi ni kwenda kazini. Kawaida yangu si kubakia nyumbani. Kama siku moja ungefurahi, ai mke wangu amebakia nyumbani, tutafanya hivi, tutaenda dina. Mke wangu tufanye nini?
lakini hakuna shida mpenzi.
Ai!
Fikiria kwanza, kwa nini sasa unasema unauliza mingi hivi? Kuna tatizo gani?
Hakuna tatizo mume wangu. Lakini ni wasiwasi tu kidogo.
Wewe hakuna wasi. Nakupenda sana.
Makubwa haya. Unanifanya niwe na wasiwasi kidogo.
Utaenda kazini saa ngapi sasa?
Nenda tu sasa hivi.
Oh.
Mbona uliza uliza kazini kazini? Ulikuwa unataka kunipeleka? Unajua ingekuwa vizuri sana ukinipeleka kazini.
Hamna shida. Utampeleka wifi wako kazini?
Nani mimi?
Atanipeleka vipi yeye mwenyewe ajui huko? Kwa hivyo mwenyewe wamzungusha zungusha.
Mimi sijui kuendesha gari.
Atanipeleka vipi?
Mimi ningali mgeni, unaona.
Ah.
Nitamwendesha.
Nataka mnatembea pamoja na kuonesha nchi.
Sio leo, wakati mwingine basi.
Haya.
Acha niende kujitayarisha huko ndani basi, mimi nielekee kazini. Wifi yangu, karibu nyumbani.
Okay, wifi. Asante.
Tutaonana tu baadaye.
Okay, nashukuru sana.
Sawa dada, uangalie hawa, watarishie kila kitu, sawa?
Haya. Haya.
Okay.
Baadaye.
Okay, sawa. Kwa heri.
Yeah.
Kwa heri mpenzi.
Kazi njema.
Haya.
Haya, mimi naacheni kwanza, naenda kwa rafiki yangu.
Naenda kwa rafiki yako.
Ndiyo.
Na wewe utarudi saa ngapi?
Mimi jioni jioni hivi. Muda jioni.
Okay, hakuna shida.
Haya, kwa heri wifi.
Yeah, baadaye.
Tenda vizuri.
Asante. Vipi mpenzi wangu, kwa nini umenifanyia hivi? Wewe ulisema eti mke wako atakuwa kazini?
Hata na mimi nimeogopa kumkuta hapa saa hii kwa sababu ameniambia hiyo saa amekuwa kazini, ndio maana nimeogopa.
Ah, bwana. Usiwe unanidanganya bwana, mimi sio mtoto mdogo, unasikia? Nishakuwa mtu mzima.
Aliniambia saa hizi atakuwa kazini na ndio maana nilikuja na wewe saa hii.
Lakini wakati mwingine usinifanyie hivyo, unasikia?
Usijali, siwezi tena nikaongeza mambo ya hivyo. Lakini nimwambia kama wewe dada yangu.
Usinitie kama mtoto mdogo, mimi ni mtu mzima, unasikia hivyo? Ah.
Kwa hiyo usijali. Hiyo yote inapita sawa sababu tumemdanganya na naenda.
Okay, hamna shida lakini sio sawa. Mimi nataka uninunulie nyumba yangu, niwe na kwangu.
Usijali, nitakuandalia mahali pazuri na wewe.
Itapendeza sana.
Sikuwazia hata mimi.
Okay.
Nimeogopa.
Nakupenda sana.
Hata mimi vile.
Okay, hamna shida.
Unajua ukikufika hapa itaonekana vizuri sababu unakuja unamdanganya, hata kulala unalala, asubuhi tunaenda zetu.
Ah, nalala hapa.
Unalala nakupatia chumba ingine.
Hey, nakwambia mke wako atanitimua.
Wala hawezi kukujua.
Hatajua. Aha.
Unatumikisha ujanja.
Ujanja. Nakwambia haki ya mwezi ni 40.
Ah, mume wangu. Mbona hujaenda kazini?
Bado tunakwambia kunaendelea saa 7.
Ah, mimi ndo naandaa tunaweza kwenda kazini hivi. Unaweza kunisaidia kuniwekea koti tafadhali?
Oh.
Angalau pia nipendeze kidogo.
Unapendeza kila siku na saa zote kwa macho yangu.
Ah, hata mimi naona napendeza.
Yeah.
Na huyu ni Esther kwa wapi?
Nafikiri wako huko kwenye jiko.
Esther, njoo kidogo.
Abe dada.
Habari ya asubuhi.
Salama.
Umelalaje?
Poa tu.
Hujaenda shule leo?
Sitaenda shuleni leo.
Na mwenzako?
Yuko shuleni.
Ah, basi mimi najitayarisha kwenda kazini. Usahau kuchukua mtoto umpeleke shule. Na shemeji yako mtengeneze chakula cha asubuhi.
Okay, nitafaa vile.
Na mimi nitarudi kuchelewa, usahau kuchukua mtoto skuli.
Okay, nitaenda kumchukua.
Haya. Haya mpenzi. Ubaki salama, tutaonana jioni.
Kwa hiyo Mungu akulinde.
Haya. Haya, kwa herini.
Ndio, tutaonana dada.
Haya.
Yaani leo kwenda shule.
Hapana, mimi nasikia kichwa kuuma.
Sogea kwanza huko.
Anisogee huku kwa nini?
Nitakununulia zawadi kubwa itakufurahisha.
Zawadi gani hiyo? Shemeji, mimi sitaki.
Sitaki dada yako ajue kwa siri ya mimi na wewe.
Wewe vipi?
Unajua, ningetaka leo nifurahishe.
Nini?
Unajua kama nakuona kwenye nyumba lakini nakupenda siku yote, lakini sikutaka hata kuelezea.
Shemeji, mimi bado mtoto mdogo naenda shuleni. Si unajua hivyo.
Hata mtoto wa shuleni anajua mapenzi na anapenda.
Mapenzi, mimi sihitaji mapenzi sasa hivi. Hebu niache bwana.
Yes. Usiogope.
Mimi namuogopa dada.
Dada yako haiko hapa na hata ujua, hata mtu mmoja hawezi kumuelezea.
Mimi naogopa.
Hata jua na sitamwambia kitu.
Shemeji, mimi naogopa.
Usiogope.
Siwezi hayo mambo, siwezi. Hebu niache.
Kwani uko kama mtoto mdogo?
Si mimi bado mtoto mdogo bwana.
Sitaki, itakuwa siri ya sisi wawili. Sitaki hata kwa usiogope, nitakutengeneza na nitabadilisha maisha yako.
Hamuogopi hata Mungu. Okay.
Nitakununulia zawadi kweli. Yaani una nywele nzuri.
Asante.
Samahani, nilikuwa nakuya tu kuulizia rafiki yangu. Iko wapi?
Haiko, ameenda kazini.
Asante. Kwa hiyo samahani.
Ngoja kidogo. Kile ulichokiona kiishie hapo hapo. Usimwambie rafiki yako kitu chochote.
Na mimi siaona kitu chochote. Na mimi siombea.
Mtoto. Vipi? Nimekuona kwa ndani huku jamani. Mbona haraka hivi?
Wewe kila mahali wanifuata.
Hamna bwana.
Niambie, mambo.
Poa, vipi?
Poa tu.
Ah, naona na yeye vizuri. Ah, vipi?
Poa, niambie.
Naendeleaje sasa?
Poa tu.
Wewe sasa wewe bwana, nimesubiri jibu langu bwana. Mimi naumia bwana.
Ombi gani tena?
Kila siku.
Frank wewe.
Eh?
Ombi gani tena?
Unajua mtu anaenda dukani anatafuta ile ndizi imeiva. Ni kama wewe, mimi ndio mteja naingia kwenye dukani natafuta hiyo ndizi imeiva.
Nitakula ile mbichi yangu.
Silali kwa ajili yako bwana, toto. Eh?
Usingizi ulipewa kwa watu kulala.
Hata hivyo, hata kile usingizi ulipewa kwa watu kulala, lakini sasa mimi nakwambia mimi silali.
Utakesha basi kama utalala.
Eh? Lakini toto jamani, kwa nini mbona unielewi?
Ni Kiswahili ndio huelewi ama nikueleze vipi?
Naona wabadilishe msimamo kabisa.
Mimi nina mume ndani ya nyumba na watoto.
Yaani kunje goti, njoo ujue kama mimi nakupenda.
Utapiga goti kila siku basi. Mimi hata habari sina.
Wewe msichana mzuri kama wewe bwana.
Mume wangu siwezi kumsaliti mimi.
Ya, toto kwa nini sasa mimi kila siku naandika SMS, kwa nini unijibii jamani?
Ushaanza.
Ushaanza.
Hamna, nakueleza ukweli. Mimi naandika hata SMS, unanijibia hata kunijibia, unarudisha.
Andika hata 10.
Nimeandika hata ni
Akufukuzae kwambii toka. Kama una sikujibu si uache. Hata sina la kukuambia mimi.
Toto, sikiliza.
Wewe niache.
Sikiliza bwana.
Mikono ndo yasikiza ama masikio ndo yanasikia?
Hebu nipe nafasi kidogo basi. Nishike hata mkono wako.
Mikono ndo yasikia ama masikio ndo yasikia?
Okay basi. Naona hapa imeruka, tunataka Uswahilini basi. Haya dada, tutaongea kwenye kazi kesho.
Tuongea kazini. Yeah.
Lakini
Rafiki yangu nimekuita hapa. Kuna mambo nataka nikuelezee.
Mambo gani rafiki yangu?
Imenishangaza.
Yeah.
Unakuwa unafanya ukitoka kwenda kazini, bwana wako anatembea na mdogo wako.
Bwanangu?
Ndio, nimewaona kwa macho yangu hii.
Mdogo wangu yupi?
Si yule mdogo? Nilikuyaka kwa nyumba yako, nikafika nikafungula, nilikuta mlango wa kwanza umefunguliwa. Mimi nikaingia tu, ni kwa rafiki yangu, nikafungua mlango, nikakuta bwana wako anakamata mdogo wako hivyo.
Lakini bwanangu hawezi kufanya kitu kama kile.
Ndio.
Rafiki.
Ni kila siku, haiko siku moja tu.
Lakini kuna jambo nyumbani lilikuwa pia linanisumbua kidogo. Yule mdogo wangu ile nikimwambia, umeenda shule? Sijaenda shule. Kwa nini? Naumwa na kichwa, au sababu zingine, sababu zingine. Kumbe anatembea na mume wangu.
Ndio. Na bwana wako akaniambia hivi, hii mambo unaona hapa, ishi hapa hapa. Kitu moja nataka nikushauri rafiki yangu.
Nishauri rafiki yangu.
Siku moja umlaki kama vile vile kama kawaida yako, sasa naenda kazini. Alafu ndio ukuye ukae hapa nyumbani kwangu. Alafu baadaye ndio urudi nyumbani. Utawakuta.
Lakini pia ile wazo wako sio baya.
Ndio.
Sasa tutafanya lini rafiki, kama unaonaje?
Wewe unawaza tufanye lini?
Tutalifanya kesho. Nashukuru sana kuniambia jambo kama hilo. Na sijai kupata rafiki mwingine kama wewe.
Nashukuru.
Asante rafiki yangu.
Asante.
Shemeji, najua unampenda mimi na unampenda dada. Kwa hiyo utanioa?
Kuhusu hiyo najua itamalizika. Usijali.
Si unajua mimi naogopa.
Mimi mwanaume najua yote nafanya mrembo.
Kwani mapenzi yetu itakuwa tu ya ubicho?
Kuna siku tutayamaliza, usijali.
He, nini kinaendelea hapa? Mdogo wangu. Unalala na mume wangu? Eh?
Dada nisamehe.
Nikusamehe nini? Mbona unisaliti hivyo?
Ni shemeji ndio maana niambia nifanye vile.
Na wewe mume wangu, unasema na dadangu mdogo? Ama ulikuwa unipendi? Jamani, ni kosa gani ile nilifanya?
Ni shemeji ndio maana alisema kufanya.
Lakini sio pia ulimkubali? Na wewe? Wewe umeenda na mdogo wangu mdogo? Sasa hivi leo umekuwa bubu, si ndio?
Nilipima kukataa, shemeji alinikamata. Dada. Dada.